Sawa.
Hata pupa Mariam.
Unajua kulikuwa kuna kitu natamani nikwambie.
Hivi kwa nini waga naona
Taifa limeangamia kweli kwa kukosa maarifa.
Sasa mimi najua hilo.
Usijali.
Ah. Sielewi.
Amen. Unaona bado
Namuelekeza, unajua nyimbo ambazo anajaribu kuzitunga tunga siku tatu hapa, alikuwa anavutiwa nazo sana.
Asante. Bwana. Ah, pole pole nyuma tu.
Basi poa rafiki yangu.
Okay.
Au toe?
Toe kabisa.
Ule tayari?
Yaani ni tayari tu.
Ii. Sawa. Wale machama kwa mbabu.
Kacha ule utangungula.
Nika ulewe.
Kacha ulewe.
Ah, uno machana uno. Batochi mwende bitonos.
Ikelele hapo bwana.
Hello? Yes baby. Umetenda? Tomuyungwa sawa? Ele elonge. Shida ele. Stress ele manga. Baby nabo ubula tuliza stress. Tuliza stress. Stress teshi to saidi emu ito. Stress teshi saidi obe emu ito. Wahitaji nini ichwe? Ah baby mimi na ubali bono ni muyende anisa wahitaji ni msaada. Ubituke kama ntukali wa wobedi walo kone. Ni wo obedi bino shimo chwe ndaye we ni che wa mwatu. To muyungwa sawa ni oto anye? Ah, oh, okay sawa baby, sawa sawa. Tole shida. Okay, nulano au mabadaye. Nachwa bino. Sawa baby. Okay, I love you too. Sawa.
Awe ni classic.
Eh?
Ule tatizo beni.
Au wani machala ajabu bwana.
Eh. Ile eh.
Yaani bino to osamani ajabu.
Shida ile eh.
Abwana. Ukilele wani machabu sumbua manga.
Tatizo ile.
Ino tatizo yi osamwana ya uzimanga sana. Wani achuntele na amani nyumba. Nishimubatana tuna yoso ana mona mwana. Ewabu abu stress abu ndeo. Ana mona tamona aitana umto wetu ake mwana no samu mina ake mwana stress ya ingila. Yani no tatizo osamwana ya sumbua ine sana yani samba.
Awa ole tatizo.
Abwana mia 5 ino.
Mia 5.
Mia 5.
Hiyo watanga chini ma. Hicho tatizo linao kabisa.
Abinu no ubwela bino mia 5 ndukuchani.
Una mia 5 tuna waya kibwela kaine.
Msamani manga bwana waloba ndo waloba binge bitu bile bya bile bitu wa familia zaidi ya bwana.
Iki tatizo mulo mangtile tatizo ile ila bibu.
Ndiyo ndukuchane nike bibyo.
Ula mwana bili munalala ubabi ailo bene.
Ye bwana ndula mwana nabile na ibo wana serikali. Ule mwana abile achumbibwa wabo. Yani serikali alo nyakula mwana ubaki wazazi. Bashi chomba inewe ni tango chunga ewe mpaka baki wazazi ule bekerebeshe. Sasa ule mwana tale wane neno ile siri ni uwela watu pana bomanya.
Mia 5 kabisa tunapata mwana.
Abona mia 5 shida kama ile ndiko chana.
Unalo bwela.
Msamani manga.
Yani owe bwela kini mapema.
Ndio.
Ole nani ule kelele staffa.
Au. Omatana?
Ole mu prophet ni kelele.
Ule.
Na ale nkambi Nyarugusu.
Ale nkambi Nyarugusu.
Okay, ale na ana ombela tu. Obola shida obe ile. Iki tatizo ni manga.
Au tabale bantu ba mauta ba minu. Biyo na falanga online tabale.
Taete nunu bope.
Ndi.
Ewe ole obo wagamu obe era no sa ombele. Iki tatizo wetu ya awe. Ile tatizo ya nia manga sana.
Profeta benyo.
Nabii Stafa, Nabii Stafa.
Nabii Stafa.
Nabii Stafa huyu kabisa.
Ale ule.
Ale Nyarugusu nkambi ndia.
Nyarugusu camp.
Nyarugusu camp kabisa mle.
Abwana. Na babyangene kabisa.
Wahitaji akina namba kabile.
Wetera ke namba.
Namba yake neteyo.
Abo mbeke na mbake namba ino banji bota obi.
Hapa wangai ande anamba ino. Nde abibeli bitano bitano.
Bibili bitano bitano.
Mwenji.
Mwenji.
Yomi na mtoba.
Yomi na mtoba.
Mwabile ni nane.
Mwabili nane.
Bisatu nyuma.
Bisatu. Iya kina mbaini.
Iya kena ambayo ikiona mpikira Ile direct kabisa.
ipika anaenda kabisa. Amwenda kila saa yose. Amungwe.
Direct kabisa.
Amungu. Nini ne anatombela ine shishi senge bwana.
Abwana.
Anatombela usuku na mubyo busuku mache ya anje asona sana.
Eta kabisa kabisa. Eta kabisa. Eki tatizo ulimanga sana.
Ndiyo.
Mpaka tunapomwanga miaka 5.
Abona ndi ala ajabu ano bwana. Twabuya mbo na mbo na obwela ndikuchane twabuya wa kila pastor wiki no senge. Twabuya bino twabusafiri Afrika. Twabusafiri Afrika mala atano mala ntoba.
Wow, peka.
Wamona? Bino twele twasaka Afrika bino no mwetu wetana tumusaka Afrika etela no problem acha. Lakini wapi? Tani tabale bale bana biba munana unana falangu mu mtandao bano.
Okyo tamu una falanga ubo mwenyewe tu una maana mafanikio upitile washukuru.
Ndiyo, asante sana.
Kabisa.
Ocheti ni ntango wa yomboka.
Abapano jali kabisa.
Asante, asante bwana.
Tatizo ya mulumanga sana.
Okay bwana. Okay. Abwana. Tona panga longilo usuku eh.
Hapana jali kabisa.
Asante, asante. Sawa.
Okay.
Okay.
Benny Classic, baby Benny Classic, Benny Classic, baby Benny Classic, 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 Benny Classic. Benny Classic, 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 baby Benny Classic, Benny Classic.
Hello.
Naongea na Nabii Stafa.
Yes, ndo mimi. Yeah, Nabii Stafa.
Jambo mtumishi.
Naongea na nani?
Jina langu naitwa Benny Classic.
Nikusaidie kitu gani kaka?
Nimepewa namba yako mtumishi na rafiki yangu, na amenipa sifa nyingi sana kuhusu wewe. Na nikaona basi nimefika fasi sahihi na nikachukua namba zako. Na ndio maana nimekupigia.
Okay. Sawa, asante kaka, nikusaidie kitu gani?
Kwa kifupi, ndani ya familia yangu mtumishi, tunapitia mambo mengi sana na tunahitaji msaada wako wa maombi tafadhali. Yaani mimi na mke wangu mtumishi tunapitia mambo mengi ndani ya familia yetu. Tangu tuoane hivi ni miaka 5 na hatujafanikisha hata mtoto hata umoja.
Jesus. Jesus.
Na hiyo imekuwa kero sana kwa mke wangu. Imekuwa shida sana kwa mke wangu. Mke wangu analia kila wakati mtumishi. Mke wangu anateseka na shida hii. Na hiyo hali inatuma mke wangu akwe muhali ya ovyo. Hata akiona mtoto kwenye TV mtumishi analia. Hata nikimwambia habari za wengine watoto analia. Hata akiona mtoto anapita swa analia. Yaani hiyo hali ishauzi sana mke wangu mtumishi. Na ndio maana tumekutafuta utusaidie kwa maombi. Na imani ya kwamba ukituombea Mungu ataenda kutenda.
Pole sana, pole sana ndugu yangu, labda tu nikwambie pole sana, lakini tatizo lako litakuwa limeisha. Litakuwa limeisha kwa sababu kama ni maombi huko tunawaombea wengi sana na kila kitu kinawezekana. Huko tunafanyia watu wa Marekani, Australia, Canada, Sweden.
Sababu nikiangalia namba yako hapa inaonyesha ni namba za nje nje huko. Wengi tunafanyia huduma kwenye simu na kila kitu kinawezekana.
Haleluya mtumishi. Asante sana mtumishi. Woo!
I say, pole sana. Unajua labda tu nikwambie kitu kimoja, Mungu anapomuumba labda binadamu huwa hamuumbi binadamu ili amnyime mtoto. Yaani akuumbe afu akunyime mtoto. Ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini unakuta mambo ya kishirikina, mambo ya kichawi yanakuwa yapo ndani. Kwa hiyo mke wako atakuwa sawa, mtoto mtapata, kila kitu kitawezekana.
Asante sana baba. Asante sana mtumishi.
Cha kufanya hapo unatakiwa ufanye kitu kimoja. Hapo unatakiwa uniagizie dala 150. Nitakutumia namba yangu ya M-Pesa uniagizie dala 150.
Basi dola 150 sio kitu mtumishi. Hata useme sasa hivi tutaituma. Hata useme dola 1000 tutaituma. Tuna uhitaji wa maombezi mtumishi.
Hamna, sio dala 1000 kaka, sio 1000. Nimesema dala 150. Na hiyo dala 150 sio labda ni malipo au tunaomba mtu atulipe, hapana. Lakini hizo hela zitatuwezesha kununua vifaa ambavyo vitasaidia kwenye huduma ya, kwa sababu tunatakiwa tununue mishumaa, perfume, nini kitu kama hicho, ili tuwafanyie huduma kila kitu kiishe kaka. Hapo unatakiwa utume majina matatu. Tuma jina la mke wako, tuma jina lako, jina la mke wako liwe na jina la mzazi wake wa kike na wa kiume. Kwa upande wako kuwepo jina la mzazi wako wa kike na wa kiume. Alafu jitahidi hiyo hela ifike leo leo. Na unikumbushe uwe unanipigia pigia simu kwa sababu tunaongea na walio wengi huko kwenu, nisijikute nimesahau. Ya, kila kitu kitaisha.
Asante sana papa. Bye. Mungu aende kutenda jamani.
Dako unashindwaga kuwa mwelewa. Wewe hata mtu akikuelewesha unashindwa kuwa mwelewa. Mimi nishakwambia aliyepiga simu ni mtu wa Australia, ni mtu wa Australia, sio yule jamaa tuliyempiga 400,000 wakati ule. Yeye alisema na dala, yeye aliniambia na dala 150 ndo ataagiza, unaona? Na katika hiyo dala 150 tukichange hapa tutapata kitu kama cha 300,000. Na kwa sababu dili ni la kwangu, wewe unatakiwa upate 100,000, mimi nipate 200,000. Ndio maana mimi nikakwambia utapata 200,000, ni jamaa Australia na huyu ninavyomuona.
Njoo. Unaenda?
Nipigiwa simu kama kuna kikao.
Kuna?
Kuna kikao.
Umepigiwa simu kuna kikao. Tukio umepigiwa simu cha kikao. Ndio kikao cha pombe hicho. Eh? Kikao gani wewe ambacho unacho wewe leo?
Mimi nakwambia napigiwa simu, naenda kikaoni mke wangu.
Hivi utaacha lini kunywa pombe lakini? Umeyazoea maisha eh? Unayapenda. Yako vizuri kwako tu, umetulia, huna hata habari. Leo uko tu kule, kesho kutwa kule, kesho kutwa huku. Huoni haya? Eti umeridhika kabisa nayo maisha. Eh? Sasa sikiliza. Juzi nimekutana na nabii.
Nabii?
Ndio, nimekutana na nabii. Sasa nimemwambia kwamba aje hapa atusaidie, yani haya matatizo yetu yaishi. Aje hapa aombe matatizo yetu yaishi. Sasa sijui ningeenda nichukue simu nimpigie ili aje hapa afanye huduma. Maana saa zingine pombe zingine ni yani ni mapepo tu, tuseme ni mapepo tu ambayo huko na huko yanakuja tu yanaingia humu ndani. Sijui umenielewa vizuri?
Sawa sawa.
Ehe. Nisubiri hapo. Atachukua simu.
Pombe, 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 pombe. Ameshaenda wapi sasa? Yaani tumwambie kwake sijui anaona ni kitu gani? Kuolewa na walevi. Sasa kuolewa na walevi hivi hivi. Unakuta mtu maisha yako alikuwa tu mazuri, lakini sasa ni hatari tu. Wengine warefu hawana hata akili kichwani. Basi tu. Watu wengine sijui vikoje hata sijui.
Kwa sababu ni wewe Bwana uliishi mbali na mbali. Tunakualika Roho wako atutawale. Uwepo wako Bwana utawale maongezi yetu siku ya leo. Katika uweza kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Asante. Na tunaweza tukaingia kwenye pointi moja kwa moja kabisa. Ndugu, nadhani ndio mara ya kwanza unaona uso wangu. Lakini mwanamama hapa sio ndo mara ya kwanza mimi na yeye kukutana. Mimi naitwa mtumishi wa Bwana Nabii Makiela. Ninamtumikia Bwana Mungu wangu. Niko hapa ni kwa sababu kama nilivyosema, mimi ni nabii tena mtumishi wa Bwana. Kijana wangu, wewe unifahamu wala kunijua. Mwanamama sio ndo mara ya kwanza tukaonana naye kweli. Kuna muda tuliwahi kuonana naye tukaongea mengi kabisa kuhusiana na ndoa yetu hii hapa. Nikasema lakini wacha nijikite kwenye chumba changu, nimlilie Mungu anipe maono, nijue mengi zaidi, ni kipi ambacho kinasumbua ndoa. Kweli kuna mambo. Unajua katika ndoa kikubwa ni maelewano. Unaweza ukamnunulia mke wako nguo, lakini bila maelewano hakuna kitu. Unaweza ukatandika kitanda ukamtandikia mme wako, lakini bila maelewano na hakuna kitu. Unaweza ukanunua nyama wala samaki. Unaweza ukachemsha maji ya moto ili mme wako aoge, lakini bila maelewano ni hakuna kitu ambacho kinaendelea.
Baba Nabii, hivi ni nani ambaye alikwambia kwamba kati yangu mimi na mke wangu kuna matatizo?
Asante, nitakujibu. Umeniita nabii. Ni kweli mimi nabii wa Bwana. Jina langu lenyewe lishakupatia maana ya mimi ni nani. Wajibu wangu ni wajibu gani? Mimi ni nabii, nimeoneshwa na Bwana ni kipi ambacho kinaendelea. Walakini hiyo mizozano haikuja kwa sababu ya matakwa yako, hapana. Kuna jambo limeingilia kati. Kunazo pepo ambazo ni za giza. Kunazo pepo ambazo zilimteka ndugu yetu na zilimkumba sehemu ambapo yeye mwenyewe alikuwa hataelewa. Pepo hizo zilikuvaa kipindi wewe unatoka kwenye sherehe ya rafiki yako. Ulikuwa na baiskeli, umelewa pombe kabisa. Tena umelewa sana, ulikuwa hujielewi, ukachukua baiskeli yako ukaisukuma. Kufikia maeneo ya uwanjani, kizunguzungu kilikuja na kikakuzidi uwezo mpaka ukajikuta umeenda chini. Na hapo ndipo ulivamiwa na zile pepo za ulevi ambazo zilikuja zikaongeza kwa kile ambacho kilikutaniwa ndani yako wewe. Lakini Biblia inasema kilichofunuliwa na Bwana hakina uwezo tena. Lakini hapo hapo kulitokea Msamaria mwema, alikuokota na kukupeleka kwake, akafanyiwa huduma. Kikubwa ni kumkabidhi Bwana yote, maana Biblia inasema njooni kwangu ninyi mnaolemewa na mizigo, nami Bwana nitawapumzisha. Na kama swala limeshagundulika ni jambo la giza, basi mkono wa Bwana lazima utumike. Kijana, hujawahi kuniona, sijawahi kukuona, lakini Bwana Mungu anakupenda.
Na kwa sababu hayo mambo yatoke na hizo pepo ziruke, kufanya maombi. Tushushe moto ambao Bwana aliuweka ndani yetu. Tualike mbingu, serikali ya mbingu ije na ionyeshe ishara zake. Ni kama mtakuwa tayari, tupandishe maombi kwa Bwana.
Ndio, tupo tayari.
Asante. Sawa sawa. Asante sana. Basi tutaenda kwenye magoti. Nitawaomba twende kwa magoti. Tushikane mikono. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu uishie mahali pa kuinuka. Asante sababu Bwana umekumbuka ndoa hii siku ya leo. Ebeneza, nabomoa kila kuta ambayo umesema katika ndoa hii. Na katakata minyororo yote ya nguvu za kuzimu. Ebeneza, jidhihirishe. Leta mwanga Bwana katika ndoa hii. Na kemea huyu pepo wa pombe. Na kemea huyu pepo wa kuzimu. Na kemea huyu pepo Bwana wa kutokuelewana katika ndoa hii. Asante Yesu Kristo. Asante Baba wa milele. Ebeneza, leta mwanga katika hii ndoa. Ebeneza, leta maelewano, leta watoto, leta pesa, leta vingi vikubwa, mfalme wa amani. Ulisema wewe utatenda Ebeneza. Ulisema wewe Bwana utajidhihirisha. Ulisema wewe Bwana utaonekana, mfalme wa amani. Asante sababu unatosha, unaweza. Na kemea huyu pepo wa kuzimu. Na kemea huyu pepo wa pombe. Na kemea huyu pepo Bwana wa kutokuelewana. Katika uwezo wa jina la Yesu Kristo. Ninaamini Bwana utatenda. Ninakushukuru jemadari mwema kwa sababu hii ndoa Bwana umeikumbuka. Biblia inasema Bwana Mungu hazihakiwi. Niko na kutafuta wapi ulipo. Bwana Mungu akasema aseme hatabishana na mwanadamu sababu mwanadamu naye ni nyama. Basi hivyo Mungu akasema atampa mwanadamu miaka 120 ya kuishi. Miriamu, hapo ulipo una mimba.
Mume wa mtu mtamu haswa haswa.
Ndio tabia yako kuchukua ume za watu kuwaleta kwenu na kuwalaza kwenu, si ndio?
Fungueni macho.
Ina maana dhambi ni magonjwa, ukiiba ni malaria, ukifanya uasherati ni kansa.
Tena kaa kwa umakini. Achana na mume wangu. Yule Stafu unayemwona, Stafu nimemhangaikia mimi. Sasa pia nikwambie dadangu. Hapa duniani hamna cha peke yako. Cha peke yako babu ni kaburi. Kama ni mwanaume tunashare naye.
Usitaki kuniigizia mimi. Mimi niliigiza kabla yako wewe. Mimi kaka yako mkubwa. Wewe hujaona jua, mimi ninaona jua kabla yako Miriamu. Unataka kuniletea ujinga. Mimi unabii naweza nikauvua nikaweka pembeni nikakuvuruga. Unataka kunipandisha wazimu mimi.
Nabii wa Bwana, nabii wa Mungu. Sawa. Nabii wa Mungu unakunja hivi. Nabii wa Bwana.
Wewe Tena wewe.
Tokeni hapa kwangu.
Nitakuharibu.
Chukua mume wako.
Mwanzo mwisho.
Tokeni.
Sasa kama unataka suluhisho, kwa nini tusiende ibadani?
Kwani nipote huko ibadani?
Hapana mubana boba bose bolya. Ano mwaola wantetezi.